Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yako mazingira ambayo waliyahofia sana kwamba huenda mchezaji huyu amekwisha saini katika klabu nyingine na wao wamekuwa timu ya kwanza kumsaini. That's why wakarelease picha zao mapema ili basi kudhihirishia umma kwamba tulikuwa wa kwanza katika kumsajili mchezaji huyu.
Sahihi.
Sehemu gani ambayo umesikia amesaini huyu mchezaji?
Inatajwa Simba bila kupepesa, bila kutikisa. Anahusishwa na Simba, lakini Simba wao hawajatoa kauli yoyote juu ya hilo.
Juu ya hili.
Yes.
Na hii imekuja ikiwa ni siku moja tu baada ya taarifa kuenea kwamba mchezaji huyu amekwisha saini katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bado tuko katika ulimwengu wa mchezaji mmoja kusaini katika timu mbili tofauti.
Nadhani huo utakuwa mjadala baada ya kwamba tukithibitisha kama amesaini. Kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu sana kuanza kujadili kama amesaini mara mbili iwapo na nini vitu kama hivyo. Bado nadhani tunapaswa kusubiri tuone itakuwaje, na in case it happens lazima kutakuwa na story behind. Wakati fulani Faisal alitambulishwa mara mbili, eh?
Ndio.
Alitambulishwa na Singida United akaja kutambulishwa na Yanga at the very same day, masaa tu yalitofautiana, saa tu ndo zilitofautiana. Kwa hiyo baadaye kulikuwa na story nyuma yake, lakini sasa hivi sio, nadhani tumetoka kwenye hizo zama za mchezaji kusaini mara mbili huku na huku huku na huku, kwa sababu ni story ambazo tushaziona zikitokea mara nyingi.
Hivi karibuni pia sakata la KMC na Dodoma
Na yes, na
Na Dodoma kuhusiana na mchezaji Hans nani yule?
Jiji FC. Hans Masud
Hans Masudi,
Ambaye mpaka leo hatuoni akicheza.
bado.
na nadhani msimu wenyewe pia umeshakwisha, tunaweza tusimuone akicheza tena msimu mpaka msimu utakaofuata.
Umeshamalizika. Aliyepata hasara zaidi ni mchezaji.
Of course unaweza kawa ni mchezaji, lakini hiyo pia inawezekana ikawa na imetokana na management yake pamoja na yeye mwenyewe, kwa sababu si nini hukumu ilishatolewa na kamati ya sheria na hadhi, si ndio? Wapi anapaswa akacheze, lakini nadhani labda hawajakubaliana na hicho, na pengine kuna utaratibu mwingine wameamua kuufanya kwa ajili ya kuhakikisha anapata kile ambacho wao wanakitaka.
Mpaka inafika hapo, kitu gani ambacho kimekuwa ama kimekosekana kwa mchezaji?
Hiyo inakuwa ni pande mbili sana, tegemea. Mimi nitakueleza, hamna kitu kigumu.
Maana tuna mameneja humu na wewe ni moja kati ya watu ambao wana manage wachezaji, though hatujapata kesi kama hizi kwa wachezaji ambao unawasimamia.
Pia
Au swali langu mimi niongezee hapo, katika watu hawa watatu, kwa maana ya meneja anayemsimamia mchezaji, mchezaji mwenyewe, ama klabu hizi kupitia viongozi wake kwenda kumshawishi huyu mchezaji.
Kuna changamoto kudeal na usajili muda mwingine ni changamoto kubwa sana. Kuna vilabu ambavyo vinakuwa vinaamua kupita kwa mchezaji moja kwa moja.
Ndio.
Kuna vilabu ambavyo vinamtafuta mchezaji kwa ajili ya kujua meneja yake ni nani, na wakafuata utaratibu na mkafanya kukubaliana.
Yep.
Alafu kuna mchezaji ambaye anaweza akamsikiliza meneja wake ushauri kwa maana hiyo, umeelewa? Alafu kuna meneja ambaye anaweza akamsikiliza mchezaji wake nini anataka. Kwa hivyo vitu vyote vinategemeana. Kama mahusiano ya mchezaji na meneja ni mazuri, maana yake watakaa chini na kudiscuss na kuja na uamuzi mmoja. Lakini kama mahusiano ya meneja na mchezaji pia yanakuwa na kasoro, basi kunakuwa na loophole ambayo klabu moja inaweza kaamua kupitia kwa mchezaji na mchezaji ndio mwamuzi wa mwisho katika masuala hayo.
Kwa hiyo kwa Kiombo kuna mazingira kama hayo ukijaribu kuangalia kiuhalisia.
Mi siwezi kufahamu kama kwamba kuna mazingira ya kusaini club mbili hapa.
Unajua changamoto ni nini? Unajua changamoto
Niongezee kitu Jobu, samani kabla hujaendelea kuzungumza. Ukimsikiliza Muhibu Kanu, wamemsainisha Habibu Kiombo katika mechi dhidi ya Yanga Mbeya Kwanza walivyocheza. Baada ya pale tu kamchukua tena katika vyumba vile vya mikutano vya waandishi wa habari pale uwanja wa Mkapa, kwa maana alimsainisha akiwa peke yake.
Yeah.
Umeona Hakuwa na msimamizi.
Uh-huh.
Tuchukulie mfano Hajimanara ananisimamia mimi.
Ndio.
Umeona? Na yeye pengine yuko nyumbani huko. Mimi nimekuja kupiga mbungi hapa na Yanga, mwisho wa siku akanichukua bwana, dondosha saini, mkwanja huo wa awali tunakuingizia kwenye benki, alafu maisha yakaenda hivyo. Lakini je, Habibu Kiombo anasimamiwa na nani? Yuko chini ya nani?
hiyo itakuwa
Na watu ambao wanatajwa bila shaka lazima tuweke sawa ili maana yake wasikilizaji wakati mwingine mtu anakuwa, mbona hamjamtafuta ambaye anamsimamia? Ambao wanahusishwa kwamba wanamsimamia wao hawako katika nafasi nzuri ya kuzungumza. Na sio lazima tuwamention hapa majina yao.
Okay.
nadhani ni watu ambao wanafahamu nini maana transfers zinavyokwenda.
Yeah.
Na Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na mmoja kati yao jana.
Yeah, ndio.
Na akaniambia hamna kitu kama hicho. Haja sign.
Hajasaini.
Yes, haja sign Simba. Hizo ni stories tu, na amethibitisha kwamba wao walisign Singida. Na ndio taarifa ambayo ipo.
Okay.
Kwa hizi zingine zote ni story. Ndio maana nakwambia kwamba unless tuje tupate assurance baadaye ya kwamba labda okay Simba amesign, na ikitokea hivyo maana yake kutakuwa na some other stories behind. Lakini mpaka jana mimi nazungumza naye ameniambia hakuna kitu kama hicho, hatuja sign Simba na tumesign na Singida peke yake.
Haji, utatusaidia, we ni mzoefu sana wa mambo kama haya ya usajili, na huyu kama atakuwa ni mchezaji aliyesaini mara mbili, si mchezaji wa kwanza. Kwa experience yako unadhani ni kitu gani ambacho kinakuwa kimekosekana kwa mchezaji mpaka inatokea hivi ana double sign katika club zaidi ya moja?
Yeah.
Siwezi ku unajua shida hapo, unaweza ukazungumza afu ukatafsirika tofauti. Kwa hiyo ukisema jambo hapo itaonekana na tafsiri tofauti, na sitaki niingize siasa katika jambo ambalo silifahamu vizuri, lakini ninavyofahamu ni kwamba wakati mwingine management za wachezaji husika, unajua tuna shida, tuna changamoto ya kuwa na proper managers ambao wanasimamia baadhi ya wachezaji wetu, lakini na vile vile sisi viongozi wa clubs tunawashawishi, tukimwambia sign tu hapa, mimi ile kazi ya kule usajili wa kule niachie mimi. Sasa utakuta club labda inayotamka ni kubwa, kiongozi pale ni mtu maarufu mkubwa, ambaye TFF sijui bodi ya ligi sijui wapi, tuachie sisi, wewe ushasaini kule, wewe saini hapa.
Yes.
Sasa binadamu, rika la wachezaji linakuwa wengine bado wadogo, wengine bado akili zao hazijakomaa sawa sawa, na wakati huu huenda mtu alikuwa matatizo ya kifedha, unawekewa pesa, unaambiwa bwana akaunti soma.
Mzigo huu hapa.
Unaona, acha niombe Mungu, na washanihakikishia kwamba watamaliza, na kwa sababu tushawahi kumaliza kwa wachezaji ambao wameshasaini mara mbili, kwa hiyo unaona mbona fulani mwenzako alisaini mara mbili, tena anaongezewa chumvi, alisaini mara tatu, nini mara mbili.
Na ikaisha.
Watu wakae meza moja.
Kuna miaka fulani ya 90 kuna mchezaji alikuwa anatoka Mtwara anaitwa Ildefonse Mlima.
Yes.
Nakumbuka 91 alijiunga na Yanga, alikuwa anacheza Bandari Mtwara. 92 akawa anakuja kucheza Yanga. Mwaka huo alisaini Bandari ya Mtwara, alisaini Majimaji, alisaini Yanga, alisaini Simba kwa mwaka huu
Mmoja.
Mmoja.
mmoja. Kesi yake ilikuwa very exceptional. Hapo mtu akaamua kuachana mpira wenyewe, akachukua hela za huko, akachukua hela za huko, akachukua hela za huko, akamfungia simu miaka 4, akamwambia mfungieni, akawa kwa kwa analima korosho, maisha yanaendelea mpaka leo. Sije amlima bonge la striker alikuwa
Yeah.